Tunasema kwamba tuma komenti yako pale chini kwenye Akaliba TV page, pia tuko live, hakikisha kumeachilia komenti yako pale chini na Mungu atakubariki sana.
Olireba
Leo tuko ndani ya mitambo naye mchungaji Pastor Janerose Khaemba tayari ameshajaja mitamboni kuhakikisha kwamba atakuwa anaweza kutuambia tu safari yake pia ya huduma ya uimbaji, na pia kumbuka kwamba ni mchungaji wa kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God.
kalilangwa kalilanga olibayo namweta
Kwa hivyo atakuwa anatuambia safari yake ya huduma tu, atupe tu historia kidogo tu kuhusiana na safari yake ya huduma, alafu baadaye atakuwa anatupa neno la himizo kutoka katika maandiko matakatifu.
olibayo anekesa balira
Alafu tutakuwa tunafunganya funganya, na pia utapata nafasi msikilizaji ya kutupigia simu na kuuliza swali kwa mchungaji, atakuwa anaweza kujibu tu, kwa sababu unajua kwamba kuna waimbaji ambao pia ndio wamechipuka chipuka na wanataka pia wawe na safari ya huduma ya uimbaji.
wakamasina
Kwa hivyo utakuwa unapata nafasi ya kuweza kupiga simu na kuzungumza naye mchungaji na mitambo, na Mungu atakubariki tena sana.
baliranga baliranga nafula baliranga olibayo namweta kalilangwa kalilangwa kamasina kalilangwa olibayo
Kwa hivyo nataka nianze kipindi hiki kwa njia ya maombi, alafu Mungu atakubariki tunapoendelea.
analyaka baliranga oliba
Baba Mungu, katika jina la Yesu kuja mbele zako asubuhi ya leo.
kalila
Asante Bwana kwa ushindi wako, asante kwa kibali chako asubuhi hii.
olibayo namweta
Tumeingia mitamboni Bwana, tunasema tupe kibali machoni pa watu wako.
sichiri
Wanapotusikia Bwana, ukawape kibali pia kutupata vema Mfalme.
kalila
Asante maana Mtakatifu ndio kuonekana katika maisha yao kupitia platform hii na kipindi hiki Bwana.
kalila namweta
Wacha maisha ya mtu mahali yakabadilika katika jina la Yesu Kristo.
sichiri
Asante Bwana kwa mgeni wetu asubuhi ya leo. Umetupa kibali Bwana kuwa mahali hapa pamoja na yeye. Tunaomba Bwana ukamtumie kama chombo kubariki maisha ya watu. Tumia Bwana kama chombo kubadilisha hali ya mtu mahali. Asante maana mtakatifu ni wewe. Uhimidiwe Yesu, kapewe sifa katika jina la Yesu naomba tukiamini. Amen. Msikilizaji pote ulipo, nataka useme amen. Hii inajulikana kama Akaliba Radio pamoja na Akaliba TV. Kama ndio wakati watufuatilia, nasema kwamba karibu tena sana. Zungumza nasi katika mitandao ya kijamii kwenye Facebook page tuko live pia pale, na pia kwenye radio yetu ya Akaliba Radio 94.0 tuko live. Kwa hivyo wasikilizaji wetu wa Kiminini kule Sikhendu, wasikilizaji kutoka maeneo ya Kibagenge, watu wetu kutoka maeneo ya Nabiswa, Masaba A, Masaba B, nasema kwamba tuko live ndani ya mitambo yetu ya Akaliba Radio 94.0.
sibala chinyanga chawa
Kiminini yote inasikiliza Akaliba Radio.
chinyanga chawa musibala chinyanga chawa chinyanga chawa musibala chinyanga chawa chinyanga chawa musibala siyelisiola siyelisiola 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 musibala yakenda yakenda muchingulu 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 yakenda Yesu
Alright, moja kwa moja nataka tukaanze mazungumzo na mchungaji, tayari yuko ndani ya mitambo.
yakenda muchingulu yakenda afume lukali papa.
Mwilwachi wela afume. Mai senda ku microphone bandu bakhulile.
Yani kale bulayi khubona
Ikhala bulayi mai wabolakho.
tawe bulayi papa afume lukali.
Mwami afume. Bandu ulanza oli Pastor Janerose Khaemba. Labda kwa wasikilizaji na kwa watazamaji, Pastor Janerose Khaemba ni nani?
Pastor Janerose ni mama ambaye ameokoka, anamjua Mungu na anahubiri injili ya Yesu.
Ehe.
Anatokea hapa Kiminini, sehemu zinaitwa Masaba B.
Ehe.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutunukiwa nafasi. Wengi wananijua, wengi hata Kiminini hii wajai niona, wengi wanatamani kuniona.
Ehe. Ehe. Ehe.
But mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida kama wao.
Ehe.
Na wengine saa zingine huwa wanajiuliza tunaweza kumfikiaje.
Ehe.
Mimi kanisa langu linaitwa Ebenezer KAG, liko hapa Masaba B.
Naam.
Ukinitafuta mahala pale utanipata.
Ehe.
Yeah.
Na labda kwa watu ambao wanashangaa pia Pastor Janerose amezaliwa wapi, amelelewa wapi, kwa sababu unajua watu wakiona mtu anakuwa ametajika sana wanaona kama huyu mtu ni wa tofauti, huyu mtu si wa kawaida.
Mimi nasaliwa Trans Nzoia County, mahali panaitwa Mroki, Saboti Constituency.
Ehe.
Mimi ni msaliwa wa karibu sana hapa, na hapa Kiminini mimi nimeolewa, lakini kwetu ni mahali panaitwa Mroki.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Mahali panaitwa Mroki. Labda tuanze tu kwa sababu lengo la sisi kukuhitaji katika mitambo yetu ni kwamba ili labda ukashiriki, kwa sababu kuna watu pale nje ambao pia wana imani kwamba huduma yao itakuja kufika katika viwango vya juu. Safari yako labda ya huduma ya uimbaji ilianza mwaka gani na ilianza namna gani?
Mimi safari yangu ya uimbaji siwezi nikasema ilianza mwaka gani, maana sielewi, kwa sababu tangia niwe mtoto mdogo, nikiwa kwa usichana ambapo wanaita youth, mimi nilikuwa muimbaji na nilikuwa ninapenda sana huduma ya uimbaji, na sikujua ya kwamba siku moja nitafika jinsi nilivyo, lakini kwa sababu ya kunyenyekea na kumwomba Bwana ndiposa nimefika mahali niliko.
Aha. Mhm. Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Lakini mimi nilianza kuimba nikiwa miaka kama 3 hivi, nikawa tu ninaona nachochea talanta yangu, nikawa ninaona natamani kuhubiri, na hivyo ndio imenileta kufika mahali nipo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Na labda kama imekugharimu kiasi gani cha huduma kufika hapo umefika?
Imenigharimu pakubwa kwa sababu si kazi rahisi vile unafikiria.
Aha. Naam. Mhm.
Na hii huduma ili ifike mahali nimefika, si kwamba nimejichanganya na mambo mengine.
Mhm.
Kama unaweza kufaulu, huenda uachane na dhambi, uachane na mambo ya dunia hii.
Mhm. Naam.
Mawazo yako utazame kwa Yesu, naye Bwana atakusongesha.
Naam. Ehe.
Kwa hivyo nilikuwa muombezi zaidi zaidi, nilikuwa ninaomba, nilikuwa ninafunga kwa sababu ya kazi hii.
Mhm.
Nami pia nilikuwa najiuliza jinsi wanavyojiuliza ninaposikia waimbaji wengine kwenye maredio, kwenye runinga.
Mhm. Aha.
Nilikuwa najiuliza nami siku moja naweza kufika hapo kweli.
Naam.
Na siku moja Mungu alinikumbuka na hata akanifikisha mahali nimefika, kwa sababu nilinyenyekea, na tamanio ya moyo wangu ni kwamba nifanye kazi hii.
Naam. Aha. Naam. Labda kuna swali ambalo pia napenda kuuliza watumishi wengi haswa wanaofanya huduma ya uimbaji na pia huduma ya kuhubiri. Unaweza namna gani, kwa sababu pia we ni mama, mke wa mtu, unaweza namna gani kuweza kusawasisha shughuli ya familia, shughuli ya huduma ya uimbaji na shughuli pia ya uhubiri katika huduma?
Mimi ninaweza ku manage vitu hivi vyote kwa sababu mimi ni mwanamke. Kitu cha kwanza, mwanamke anajipanga.
Aha. Mhm.
Na mwanamke anaweza kupanga kazi zake hata mara moja, kazi ambazo hata zinaweza fika 5 ama 6 wala 7, lakini atazikamilisha zote.
Mhm. Mhm. Eh.
Kwa sababu ya kujipanga, ninafanya tu hii kazi vizuri, sing'ang'ani na sioni kama kuna shida yoyote.
Aha. Aha. Aha.
Najipanga nyumbani kwangu, najipanga kanisani, kama nitatoka ninajipanga, nikitoka najuanga niko naenda mahali fulani na kila kitu iko sawa.
Aha. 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 Kwa hivyo unaweza kujipanga tu uhakikishe kwamba huduma iko sawa, uimbaji pia umeingia uko sawa, familia pia unaiacha ikiwa kwa njia salama.
Yeah.
Alright, labda tukiingia kabisa, ni wimbo gani mpya ama wimbo wako wa kwanza ni upi na uliupata namna gani? Kwa sababu katika uimbaji Mungu huzungumzia uimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu huwazungumzia kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale waimbaji ambao Mungu anawapatia nyimbo katika maono, na kuna wale waimbaji ambao Mungu anawapatia nyimbo katika kusoma neno la Mungu, na kuna wale waimbaji ambao anatembea tu barabarani na anaona kitu na wimbo unatokea pale. Kwa hivyo wewe katika uimbaji wako wa nyimbo za Injili, Mungu kuletea namna gani nyimbo zako?
Mimi Mungu huleta hizi nyimbo zangu kwa njia tofauti tofauti sana.
Ehe.
Kwa sababu kuna nyimbo ambazo naweza kuwa ninasafiri niko kwa gari na Mungu anaanza kunisungumzia.
Naam.
Na ninaposhuka hiyo wimbo tayari imetungwa, kesho yake mimi ninaenda studio naenda kurekodi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na kuna wimbo ambaye naweza kuwa ni tu niko nasoma Biblia.
Ehe.
Yaani niko nasoma tu, sijapanga kutunga wimbo.
Ehe. Ehe.
Hasa huu wimbo wa kwanza ulikuwa kwa album number 2, inasema oe bwelu yali hakaba salio lingeweta.
Ehe. Ehe.
Hii wimbo nami nilikuwa nasoma tu Biblia kwa Psalms.
Ehe.
Na huu Mungu akanipa sauti hii na nikaimba, nikautunga wimbo huu na nikaenda studio na nikautoa.
Ehe. Mhm. Ehe.
Aya, nyimbo nyingi, wimbo kama Vita Vyatoka Wapi, ingalau hiyo wimbo hata mpaka leo sijai itoa video, nilitoa katika kitabu cha Yakobo.
Ehe. Ehe. Naam.
Mambo, yani kuna nyimbo zinakuja tofauti. Kuna ingine naweza amuka na ninaenda kukaa tu na ninatulia, na Bwana analeta hiyo ujumbe na mimi ninatoka, naambianga tu producer ninakuja.
Ehe. Ehe.
Hata naweza enda studio, niko na wimbo stanza moja na ninatungia hapo, tunapika na nina record na ninakuja.
Ehe. Naam.
Huwa sing'ang'ani ati niende nifunge nifanye nini.
Ehe. Yes.
Lakini Mungu huwa ananiletea ujumbe. Naweza kuwa nafakia wimbo inakuja, naweza kuwa nimelala wimbo inakuja.
Ehe.
Hivyo tu Ndiposa Mungu huwa ananiletea ujumbe kupitia katika nyimbo.
Ehe. Asante.
Yeah.
Msikilizaji, unapoendelea kutusikiza, tunaendelea kuzungumza naye mchungaji Pastor Janerose Khaemba ambaye tuko naye ndani ya mitambo ya Akaliba Radio pamoja na Akaliba TV. Kwa wale ambao mnaendelea kutufuatilia katika mtandao wa kijamii, endelea kutuma comment yako. Kama una swali kwa mchungaji, pia utakuwa unaweza kuuliza, kwa sababu unajua kwamba Pastor Janerose ndiye mtumishi ama mwimbaji ambaye watu wengi katika tuseme katika huduma ya uimbaji wamekuwa wakitamani kuiga, kwa sababu ni mtu ama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia sana katika njia ya upana kuhakikisha kwamba watu pale nje wanabarikiwa na nyimbo zake. Nimetembea katika maeneo tofauti tofauti, nimesikiza watu wanapenda nyimbo zake. Kwa hivyo waimbaji wengi hasa sana wamekuwa wakiiga mfano wake katika uimbaji. Kwa hivyo kama una swali lolote msikilizaji, unaweza tumia comment yako pale chini, na pia unaweza tupigia simu. Tutakuwa tunafungua laini zetu za simu mida ya saa 3 hapo kamili, ili ukawe na swali lolote ambalo unaweza taka kumuuliza Pastor Janerose Khaemba. Labda Pastor, tukirejea kwako, unajua katika watu wengi katika huduma hawapendi kuvumilia, na unajua huduma nayo bila uvumilivu unapata kwamba inakuwa ngumu. Ujumbe gani ambao unaweza kuwa nao kwa waimbaji ambao wametokelezea ama chipukizi ambao ndio wameanza huduma na wanatamani kufika juu kabla Mungu awafikishe pale juu?
Jambo la kwanza lile ninaelewa, kuna wachungaji mara tatu ama waimbaji.
Naam. Ehe. Naam.
Kuna mtu ambaye Mungu alimuita na ana wito ndani mwake.
Naam.
Kuna mtu ambaye aliona tu fulani anaimba na yeye akajitest sauti yake akaona anaweza imba akajiingiza mara pale.
Naam. Ehe.
Na kuna mtu naye alikuja kwa sababu anashindana.
Naam. Mhm.
Aliona katika uimbaji kuna pesa. Huyo mtu tunamuita ni mtu wa kushindana kwa sababu alikuja akipata pesa atatisapia.
Ehe. Mhm. Naam.
Lakini ule mtu ambaye ana wito ndani mwake ni lazima atavumilia.
Ehe.
Unaweza imba wimbo wa kwanza ukose kusikika.
Ehe.
Uimba hata wa pili ama uimbe album mzima na ikose kupata kibali.
Ehe. Naam.
Ndiposa huwa naambia watu ni lazima katika huduma yoyote ni lazima uvumilie.
Ehe.
Na hata ili hii ya Akaliba TV ipatikane, ninaona ulivumilia na ukamuomba Mungu.
Ehe. Naam. Ehe.
Kwa hivyo ili jambo lolote likatimilike, usiwe mtu wa mbio sana kufika mahali unataka.
Naam. Ehe.
Wacha Mungu akupeleke polepole.
Amen.
Kubali kuvumilia na kunyenyekea na kushuka na kuomba ili Mungu akupe ujumbe.
Ehe.
Wakati utainuka tu, Mungu wakati anakuinua, unaonanga kibali kinatoka kwake na unaona wimbo yenyewe inaenda ikiflow.
Ehe. Amen.
Kwa sababu kuna watu ambao wanapishana saa hii kwa kuimba.
Ehe. Ehe.
Anasema mimi nitaimba nishinde fulani.
Ehe.
Anasema mimi nitaimba hata sijui nifike wapi.
Ehe.
Lakini hiyo mbio wawachane nayo ili waende mbali.
Ehe. Naam.
Utafika mahala pale lakini utaanguka.
Mhm.
Kwa hivyo ukivumilia katika safari ya uimbaji, Bwana atakufikisha mahali unahitaji.
Ehe. Amen.
Yeah.
Haya, kuvumilia, lazima watu wavumilie, lazima watu wakubali kulipa gharama. Labda ni wimbo gani wako ama upi ambao unakumbuka ni wimbo wa kwanza kabisa ukianza huduma hii ya uimbaji?
Hii huduma ya uimbaji, ile wimbo ambayo ni iko kwa albamu ya kwanza, na niliutunga huu wimbo
Mhm. Mhm.
kwa uchungu sana, ambaye inasema hata waseme sitarudi nyuma.
Naam. Ehe. Ehe. Hata waseme sitarudi nyuma. Acha tutafute tukaweze kucheza, alafu tutakuwa tukichukua mapumziko mafupi, alafu tutakuwa tunarejea. Msikilizaji, kwa nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi pale kwenye comment section, tutakuwa tunaweza kupata kusoma baadaye baada ya wimbo huu. Itakapotimia saa 3, nimeona zimesalia dakika 10, tutakuwa tunaweza kupokea labda kama ni simu yako moja mbili, tukasikie swali kwa wasikilizaji wetu wa Kiminini, na pia wale ambao mnatusikiza kupitia mtandao wa kijamii, utakuwa unaweza kutufahamisha katika mtandao wako wa kijamii na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo nataka tukaingie katika nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu za Pastor Janerose ambaye tuko naye ndani ya studio, na utaweza kubarikiwa. Wimbo ambao amesema ni kwamba sitarudi nyuma, sitarudi nyuma hata waseme.
Hata waseme.
Tutafute tuone kama taupata. Haya, msikilizaji, nataka niseme kwamba endelea kutujumuika nasi, endelea kutuma comment zako. Mungu atakubariki sana. Wimbo huo si hata waseme, sioni hapa. Aha. Hiyo ni title ya nini ya wimbo? Sitarudi nyuma hata waseme.
Hata waseme.
Aha. Yes. Msikilizaji pia unaweza tuma wimbo wako ambao unaweza penda Alafu tutakuwa tunaweza kuchezea tu wake Janerose, mchungaji wa Mungu Janerose Khaemba, alafu Mungu atakubariki sana. Kama ndio wakati umejumuika nasi, inajulikana kama Akaliba TV, the online TV station, na pamoja Akaliba Radio, tuko live. Mungu atakubariki sana unapojumuika nasi ndani ya mitambo yetu ya Akaliba Radio pamoja na Akaliba TV. Kwa hivyo tuma komenti yako tunapoendelea kusemezana hapa mitamboni, na Mungu atakubariki sana. Sijui kama ndio huo.
Babandu batibile musibala, babila babasya mumayengo, babandi bekholile basali, ewele papa nosima khubele. Babandu batibile musibala, babila babasya mumayengo, babandi bekholile basali, ewele papa nosima khubele.
Akaliba TV, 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 Akaliba TV.
Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV. Akaliba TV.
Wanalalamika, wanasema sound imerudi. Sound imerudi, nimekuwa na icheck na sound iko sawa. Kwa hivyo unaweza nipigia simu pia, unaweza zungumza nasi. Anajulikana kama Edmond Stai anasema kwamba ni Patra and Clear. Asante sana watu wangu ambao mnanifuatilia katika mtandao wa kijamii. Mungu awabariki sana. Kama una swali kwa mchungaji, tayari ni wakati ambapo tumesema kwamba ni wakati unaweza kutumia, unatumia swali lako. Nimeona Mash Luchivia anasema yuko ndani, alafu nimeona Edmond Stai nimekuwa nimekupitia. Asante sana Moses Wekesa Shakama unasema kwamba Nakuru Kolokta, asante sana. Peti Nafula unasema uko ndani, alafu Ishamola PAG Assembly pia naona mko ndani, asante sana. Robert Simiyu Faith Okisai unasema kwamba Kibagenge imetune in, asante sana. Florence Nasambu unasema uko ndani. Bishop Jacob nimekupitia. MC Mauzo unasema kwamba Birunda inatupata loud and clear, asante sana. Brenziana unasema kule maeneo ya Kananachi mko ndani, asante sana. John Simiyu Salvanas umesema Kitale Kolokta, asante sana. Javan Javo unasema uko ndani, asante sana. Boy unasema kwamba pia uko ndani. Linda Liz asante sana. Sin Blood Boys unasema uko ndani. Imara Creatures unasema uko ndani. Tano Jenje unasema uko ndani. Rose Vayo unasema hapa na Kiminini iko ndani. Gabriel Lennox unasema Big Tree iko ndani. Asante sana. Tuma swali lako alafu tutakuwa tunabarikiwa msikilizaji, na pia unaweza tupigia simu kwa nambari ambazo ziko pale, nambari 07456661 60 0745 666 160 0745666160. Na pia unaweza tuuliza swali ama unaweza tuuliza wimbo ambao unaweza taka tucheze wa Pastor Janerose, alafu utakuwa unabarikiwa. Mchungaji, labda kwa sababu katika sekta tuseme katika huduma ya uimbaji tumetoka, umekuwa mchungaji kwa muda upi sasa kuanzia kufikia?
Akaliba TV, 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 Akaliba TV.